Tuombe. Baba mwenye enzi na utukufu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tunakushukuru kwa sababu umetuelekeza hapa kanisani tujiunge pamoja tuweze kukuabudu. Tunaomba ya kwamba tusaidie sisi sote, mioyo yetu iwe wazi, uweze kutujaza na neno lako na utuongoze katika maisha yetu. Kila jambo tunalotaka kufanya, Bwana, tunaomba uende mbele yetu na uandamane nasi. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Tutaendelea na taratibu ya ibada. Ukiwa na kitabu labda ufungue ukurasa wa kwanza, sehemu ya Swahili, ukurasa wa kwanza. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Njooni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake, nasi kuishi kadri ya mwongozo wake. Hata kabla hawajaniita mimi nitawaitikia, kabla hawajamaliza kusema nitakuwa nimewajibu. Tunapokusanyika pamoja, ni vyema tujiangalie nafsi zetu, maana kila wakati tunaanguka katika dhambi na tunatenda yasiyo stahili mbele ya Mungu. Lakini ni kwamba tunapokusanyika pamoja, tunapoomba msamaha, Mungu ni mwaminifu na anatusamehe. Kwa hivyo tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu. Tuweze kukaa ama tupige magoti ili tuungame dhambi zetu pamoja. Sehemu ya tatu. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu kuwa hai na waliopotea kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu, Bwana Mungu wetu.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni Siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Neno letu somo linatoka katika Ufunuo, Zaburi kwanza, sorry, samahani. Sorry, niliambiwa, tulikuwa nafikiri tunasoma moja. Sorry. Psalms, Zaburi 119, Zaburi 119 kuanzia 65 nitasoma. Umtendee mema mtumishi wako, ee Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika maasia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu. Mimi nimefurahia sheria yako. Ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mikono yako ilinifanya nikanitengeneza. Unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, ee Bwana, na kwa uaminifu umeniteza. Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wenye kiburi waibike, maana wamenidhulumu kwa uongo. Mimi nitayatafakari mawasia yako. Wakuchao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako. Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisijue mimi nikaibika. Nafsi yangu imenifikia kwa kuutamani wokovu wako. Nimelingojea neno lako. Macho yangu yamefifia kwa kuitazamia ahadi yako. Nisemapo, lini utakaponifariji? Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, Sikuzisahau amri zako. Siku za mtumishi wako ni ngapi? Lini utakapowahukumu wale wanaonifuatia? Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Maagizo yako yote ni amini, wananifuatia bure. Unisaidie, unisaidie. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mawasia yako. Unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda zako, shuhuda za kinywa chako. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Na tukae tupate somo. Tutasoma somo la pili kutoka kwa Ufunuo 12. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Nitasoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, nyoka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule nyoka. Yule nyoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao wakakushinda, wala malaika wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, awadanganye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti Kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye amshtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante, tutaalika kwaya wamtukuze Mungu.
Asante moja. Tusimame tufungue ukurasa 12 ama 13 wa vitabu vyetu vya ibada. Tuwasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi na tuombe maombi. Sala ya Bwana tuseme pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ee Bwana, tuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, muongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, na utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku leo ni Jumapili ya 14 baada ya Utatu ama Jumapili ya 15 ya Pentekoste. Tuombe ombi hilo pamoja. Baba, wewe ndiwe mwanzo tena wewe ndiwe mwisho, mwenye mamlaka juu ya vyote ulivyoviumba. Tunatambua uwepo wako katika kila hali ngumu tunazopitia. Tusaidie kwa kuomba ili katika mafanikio yetu yote tuweze kujifunza unyenyekevu wa Yesu aliyeacha utukufu wake wa mbinguni kwa ajili yetu, na katika shida zetu zote tukutambue wewe kwamba ndiwe Bwana. Amen. Tuendelee na maombi, tutashiriki pamoja sala ya kuomba amani sehemu ya pili, kama hii itakuwepo kwa runinga. Naomba kuomba.
Tuombe pamoja. Ee Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mafarao, kujua wewe ni uzima wa milele, kutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukiutumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema pia tutashiriki sehemu ya pili pamoja. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nauliza kikundi cha sifa tupe wimbo mmoja ya kuabudu tunapoendelea na maombi.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tuendelee na maombi. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumuongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliyowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa kanisa letu, taifa letu, na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na Mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Tushirikiane sote pamoja kwa sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tulijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapojitayarisha kusikia kutoka kwa ndugu wetu yale Mungu ameweka ndani ya roho yake, Mchungaji Benson, tutasimama sote tuongozwe kwa nyimbo za sifa, ndiposa tutayarishe mioyo yetu kwa neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunataka kuimba wimbo unaosema moyo wangu ukuinue kila wakati na nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. From the back, Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuinue mikono yetu na tumwambie Bwana yeye ni mwema, anazidi kutenda mema, ametuweka hadi wakati huu. Tumeuona mkono wa Bwana na yeye ni mkuu katika maisha yetu. Hallelujah. So we can just pray, we can just lift our worship to him, we can just pray and lift our worship to him. Father, we thank you and we give you praise. Lord, you are worthy of all praise, all honor, adoration. It is worthy. It is accorded to you, mighty Father. You who sits in the highest throne, O Lord, receive it from our lips and from our hearts, and in the name of Jesus, that the Lord shall touch your heart, that even as we open up our mouths to sing, mighty Father, it shall be, Lord, according to your will in the name of Jesus, Lord. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Let me sing it to the congregation. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. One voice, sing, moyo wangu, moyo wangu na ikuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. One more time, sing, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ikuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Inua mikono yako, sema moyo wangu na ikuinue kila wakati,
Praise the Lord, and we continue to give him praise. Hallelujah. Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. Kwa kweli tumeona mkono wako Bwana. Hey. Tumeuona mkono
Ni tunao ushindi kwa damu ya Yesu. Na maana najua kwamba kila mtu katikati yetu angependa kupata huu ushindi. Hebu sema, ninao ushindi kwa damu ya Yesu. Mara nyingine tena, ninao ushindi kwa damu ya Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Neno ama somo hili ambalo tunao ni la kuogofya sana. Unaweza kulisoma kama kitabu cha hadithi uogope, maana kuna joka ambaye ametajwa hapa na ni joka mwekundu, na sijawahi ona joka mwekundu yeyote, na nimewahi kutembea katika mahali ambapo nyoka wanafugwa katika museums na snake park, na sijapata joka mwekundu. Na kwa hivyo nikipata jambo kama hili, na tena joka ambaye pia ako na pembe, ni jambo la kuogofya sana. Vile vile si joka peke yake, tena kuna mwanamke ambaye ako na mimba hapa na pia na pembe na mabawa na mambo mengine. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba ametupa Roho wake Mtakatifu ili tunapolisoma neno lake, kama jinsi kitabu hiki kinaitwa Ufunuo, Roho wake Mungu anatufunulia yaliyomo, ili tusisome kwa hofu, bali tusome kwa hali ya kunyenyekea na ya kumwalika Yesu Kristo na Roho wake ili awe ndani yetu, tuweze kuyapambanua wazi na kuyafunuliwa ili tuweze kuishi kulingana na mapenzi yake Mungu. Na ni vyema pia kuelewa ya kwamba katika haya ni vizuri pia kuogopa, ili tuweze kuogopa ile woga ya kuweza kumtii Mungu na kumheshimu. Maana Mungu kama jinsi tunavyosoma ndiye neno hili, na ni upanga ambao hukata kuwili na ni moto ambao hulamba. Na kwa hivyo tukisoma tu kwa mazoea bila kuheshimu Mungu, neno hili laweza kuja kinyume na jinsi tunakusudia likaweze kutulamba. Na kwa hivyo ni kusudi langu ama nia yangu ya kwamba tunapoendelea kusikia tusiweze kuona tu neno ambalo tumelizoea, bali tuweze kuona ushindi utokao katika damu ya Yesu, na tuweze kuendelea katika huu ushindi. Katika somo hili, mwandishi ambaye ni Yohana, ambaye alikuwa kule katika visiwa vya Patmo, tunaweza kuona sasa, ukisoma kuanzia mlango wa 5 utaona jinsi tarumbeta 7 zimepigwa, na sasa ilipopigwa hii kukawa na mambo ambayo yalianza kuonekana, hasa katika mlango uliotangulia wa 11, tarumbeta ya 7 ikapulizwa ama ikapigwa, na hii inamaanisha ya kwamba kuna jambo ambalo hutendeka. Kama Wakristo tunajua ya kwamba namba 7 ni namba ya ushindi, na kwa hivyo tarumbeta ya 7 ilipopigwa inamaanisha ya kwamba kweli kunao ushindi, maana kumepambauka. Yesu Kristo ako katika hali ya ushindi na amejitwika mamlaka, sio mamlaka tu ya ulimwengu, bali ni mamlaka hata kule juu mbinguni, maana Mungu ako upande wake, maana ni mwanaye. Na kwa hivyo katika aya ya kwanza na ya pili tunaona hii tarumbeta ikipigwa ili kutangaza yatakayotokea kutoka hapa wakati huo mpaka mwisho wa ufunuo wa kitabu hiki na mpaka mwisho wa maisha yetu. Na kwa hivyo yanayoendelea, tunaendelea tukifunuliwa na Mungu kila siku ya kwamba angali anatimiza yale yote ambayo yameandikwa katika kitabu chake. Na tunaona ya kwamba tarumbeta imepigwa ili sasa hukumu ya mwisho kati ya Mungu iweze kuanguka, ili iweze kuangukia ulimwengu na vile vile iweze kumwangukia shetani ambaye hujaribu sana Kutaka kutuangamiza. Na katika milango inayofuata, mlango huu wa 12 na wa 13, tunaona vita kali ama mapambano makali kati ya shetani na kanisa la Kristo ama na Mungu mwenyewe. Na katika haya mapambano tunaona jinsi waumini wanavyoambiwa ya kwamba watateseka na watapata hata uchungu na kuumizwa kimwili, hata wengine kuweza kufa. Lakini kuna jambo muhimu sana hapa ya kwamba hata vita vikichacha, hata kukiwa na maangamizi, hata mapambano yakiwaka moto, kunao ushindi ambao mwishowe utapatikana kwa Wakristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kanisa, tusihofu, maana vita hivi si vyetu. Tunaye ambaye ni nahodha wetu, Captain Jesus, ambaye ako upande wetu na atahakikisha kwamba atatupa uvumilivu ili tuweze kustahimili yale yote ambayo tunayapitia, ili hatimaye tuweze kupata ushindi. Na ule ushindi ambao tutapata ni kwamba shetani atakanyagwa na kumaliziwa kabisa, maana hana nguvu, isipokuwa tuweze kumpatia nafasi na unyonge wetu uweze kutuangamiza. Na kwa hivyo kufuatia kupigwa kwa tarumbeta ya saba, Yohana akaona mwanamke mtukufu mjamzito akiwa tayari kujifungua mtoto. Na huyu mwanamke ni vizuri kuelewa ya kwamba tupate ufunuo ya kwamba mwanamke huyu mjamzito anafananishwa na Israeli ya kweli, Israeli kama taifa la kweli, na vile vile anafananishwa na kanisa, na vile vile anafananishwa na wateule wa Mungu. Maana maandiko ambayo yanashikilia jambo hili unaweza kusoma kutoka kwa Petro wa kwanza mlango wa 2 na aya ya 9. Na ni vyema pia kuelewa ya kwamba mifano ile ambayo imepeanwa hapa ya nyota 12 na taji ambayo iko kwa kichwa, the crown itself, taji inamaanisha vile vile makabila 12 ya taifa la Israeli, na vile vile kama vile nilivyosema hapo kwanza, inasimamia mitume pia 12 wa Yesu Kristo ambao ndio kanisa lake wakati huu. Nayo aya 3 na 4, Yohana anaonekana ama anaashiria jinsi alivyoona huyu joka mwekundu na mkubwa sana, joka ambaye ni mwekundu na mwenye mabawa. Nayo huu mfano nao unamaanisha ya kwamba huyu joka mwekundu ni shetani mwenyewe akiwa na vichwa 7 na kila kichwa kina taji, na hizi taji na vichwa hizi 7 vinaashiria kwamba ako na mamlaka. Shetani huyu ama joka huyu kubwa ako na mamlaka. Lakini jambo la kushangaza na la ukweli ni ya kwamba si mamlaka yake mwenyewe. Twajua ya kwamba huyu ni mwizi, na kwa hivyo ni mamlaka ambayo ameiba kutoka kwa Mungu, na kwa hivyo si yake, maana shetani ni mdanganyifu, hana mamlaka, huwa anaiba. Hata Wakristo anawaiba, anafanya kana kwamba yeye ndiye mwenye hao Wakristo, yeye ndiye mwenye kanisa. Lakini kama vile kichwa cha mahubiri yetu yalivyo, tunao ushindi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na vile vile jinsi tunavyoona ya kwamba huyu joka mwekundu ako tayari ili punde tu huyu mama mjamzito anapozaa aweze kunyakua huyu mtoto amwangamize ama amuue. Tunakumbushwa kutoka Mathayo 2 aya 13 na 16 jinsi Herode wakati Yesu Kristo alipozaliwa, huyu Herode ambaye alikuwa mfalme alijaribu na akatumana ya kwamba huyu Yesu atafutwe ili aweze kumwangamiza, maana kama ishara ya kuonyesha kwamba amesimamia shetani, Kusudi lake lilikuwa ya kwamba akae tu katika mamlaka, kusiwe na mwingine ambaye atakuja ili kutamalaki. Na huyu Herode twajua ya kwamba haikuwezekana, maana Mungu nia yake ni lazima angeweza kuifanikisha. Na hivyo ndivyo ilivyo hata wakati huu wa maandiko haya, ya kwamba huyu joka mwekundu alikuwa anangoja sana ili aweze kumwangamiza huyu mtoto mchanga punde punde tu atakapozaliwa amwangamize. Lakini aya ya 5 inatuonyesha jinsi huyu mtoto aliyezaliwa na huyu mama jinsi alivyo mzuri. Na huyu mtoto ukisoma Zaburi 2, Psalm 2 aya 6 na ya 6 mpaka 9, unaweza kupata ufunuo ya kwamba huyu alitawazwa kitambo, ya kwamba ndiye atakuwa mtawala wa kutawala ulimwengu wote na nchi zote kwa fimbo ya chuma, with an iron scepter. Kwa hivyo tunafunuliwa na maandiko ya Mungu ya kwamba ambayo yameandikwa katika Ufunuo ni yaliyotokea pale mwanzo. Maana hata huyu nyoka mwekundu, joka huyu mwekundu, twajua ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo alikuweko wakati aliweza kuwadanganya Adamu na Hawa. Na alipoweza kujua ya kwamba mtoto huyu ameteuliwa na Mungu atawale nchi yote, Shetani alighadhabika ama alikasirika sana, maana katika mwanzo alikuwa anadhania kuwa yeye ndiye mmiliki wa ulimwengu wote, lakini hapa akaona sio hivyo, na ndiyo maana ama ndiyo sababu anajaribu sana awezavyo kumwangamiza huyu mtoto ili aweze kukaa tu katika mamlaka ambayo si yake. Lakini hakuweza kumwangamiza huyu mtoto, maana huyu mtoto si mwingine ni Kristo mwenyewe, na alinyakuliwa, huyu mtoto alinyakuliwa na akaweza hata kufichwa. Na kabla ya kufika katika mahubiri na kabla ya hata ya maombi, tuliweza kukiri imani yetu katika maneno ya mitume, imani ya mitume. Huyu mtoto alifichwa, na maana alikuwa ameteuliwa, akapaa juu mbinguni kufichwa na Mungu katika mamlaka yale, kuonyesha ya kwamba kweli mamlaka si ya shetani, ni ya Kristo mwenyewe. Katika kiti chake cha enzi akaketishwa pale, na tukajua ya kwamba hiyo ndiyo imani yetu, ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akafufuka, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hapo ndipo tunatazamia kwamba wakati tarumbeta itapigwa ya mwisho, pia nasi tutaweza kuingia katika makao hayo, tuweze kupewa taji ya ushindi, maana ushindi hakika utapatikana. Na wapendwa, ni vizuri kujua ya kwamba aya ya 6 inaonyesha huyu mama ama mwanamke huyu mjamzito ambaye ni kanisa, ambaye ni taifa teule, akiwa anakimbilia usalama wake ili ajifiche, aweze kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye amemzaa amenyonya na amekuwa na kutimiza wajibu wake. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema kuelewa ya kwamba kila Mkristo anatazamiwa kuwa na mimba ya kiroho, ili uwe na Yesu na niwe na Yesu. Na anapozaliwa usimwachilie tu kwa maadui. Ni vyema kutoroka, kukimbilia usalama mahali ambapo unafaa, ili yule mtoto ambaye umemzaa akaweze kukaa kwa usalama, na usalama huo utakuwa ni kwa faida yako na utakuwa ni kwa faida yangu. Maana ukiachilia huyu mtoto Yesu aliye katika moyo wako aweze kuangamizwa, wewe mwenyewe ndiye utaangamia. Maana Mungu tukipotea hatakuwa na raha yenyewe, lakini hakuna kitu atakuwa amepoteza. Sisi ndio tunamhitaji Mungu, na kwa hivyo ni vyema kupigana vita tukijua ya kwamba tukipigana vita vya imani na tushinde, ushindi huo utakuwa wetu. Na kwa hivyo twaona huruma ya Mungu jinsi anavyotuhurumia na anavyotupenda, ya kwamba angetaka tukimbilie kwake Tuweze kupata usalama, usalama ambao hatuwezi kupata kwingine. Na maana huyu joka mwekundu, shetani mwenyewe angali anatenda kazi ili awaangamize watu wote akiweza. Na tunaona ya kwamba huyu mwanamke alipotoroka, ama jinsi alivyoambiwa atorokee usalama wake, angekaa siku zote katika dhuluma. Kuna siku zile ambazo zimetajwa pale 1260, 1260 days, katika dhuluma ama katika dhiki na shida. Na ukiangalia jinsi kila mwezi uko na siku 30 hivi, utaweza kuona ni kama miezi mitatu na nusu. Lakini kwa nini hizi ziandikwe hapa? Zinamaanisha ya kwamba katika utawala wa shetani, katika kupigana vita kwa Mkristo kuna mwisho. Utapigana vita ndio, hata izidi labda hata miaka 3 ama miaka 10, lakini mwishowe ukikimbilia usalama wako kwa damu ya Yesu Kristo, hakika utapata ushindi. Na kwa hivyo dhuluma ama dhiki tunazozipitia, changamoto ambazo tunakumbana nazo kila siku kama Wakristo na kama binadamu, ziko na mwisho, hazitadumu. Bwana asifiwe. Zitafika kikomo, zitakwisha na tutaweza kufurahia jinsi Mungu ametuwezesha kupigana hizi vita kwa imani na vile vile hata kwa mwili, maana miili yetu ndiyo shetani anapitia, anaitumia ili aweze kutuangamiza. Lakini kama jinsi neno linavyotuambia hapa, vita zetu zitafika kikomo, ushindi utakuwa dhahiri ni wetu. Na kwa hivyo, hivyo ndivyo ilivyo kuteseka kwa Mkristo, kuteseka kwetu katika ulimwengu huu, kukosa pesa, dhuluma katikati ya jamii na mambo mengine ambayo yanatokea ya kukosa hata kazi, jamii kuachana, na vile vile kisiasa kuwa na shida mingi sana, mvutano kati ya matajiri ambao hataki hata hela zile ambazo ni zile tumekatwa kodi ziweze kuturudia, wangali wanabishana. Na tulikumbushwa haya katika ibada ya Kiingereza ya kwamba wanaoitisha mikutano ili watugawie na ni zetu, wao wanaitana na wanakula sitting allowances, si ni kweli? Lakini mwishowe ni lazima Mungu atatushindania, haki itatendeka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema sana hata tunapotafuta haki yetu kila mmoja wetu, pia tuweze kupatia haki ya Mungu nafasi. Na haki ya Mungu katika maisha yetu ni kwamba tuweze kumpatia mahali palipo pake katika mioyo yetu. Tumpe haki yake ya kukaa ndani yetu na kutufanya viumbe vipya. Maana hilo ndilo kusudi kubwa sana, ya kwamba haki yake ni ahakikishe ya kwamba kila mmoja aliyeumbwa, aliyemuumba yeye mwenyewe akaweze kupata haki ya kuitwa mwanawe na pia kufika juu mbinguni. Na kwa hivyo tunamnyima Mungu haki wakati tunakosea wengine haki. Tunamnyima Mungu haki wakati tunajiachilia na kuanguka katika dhambi, maana Mungu wetu si wa kushindwa. Tunamnyima haki huyo mwingine ambaye tunapaswa kuhakikisha kwamba amepata chakula, amepata haki yake katika masomo na katika ulezi bora kama mtoto. Tunamnyima haki hata huyo mzazi mkongwe sana ambaye hawezi kujitafutia, tunapomnyima, tunapomkosea heshima. Maana tunapofanya vile, sisi pia tunajinyima haki kwa kumkosea Mungu ile haki ambayo ni yake. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema kujua kwamba somo hili linakuja ili tuweze kupata ufunuo ya kwamba kama haki ya kushinda vita inatendeka na ilitendeka kule juu mbinguni na waleo inatendeka katika maisha yetu, pia nasi tuko na upande wetu wa kuhakikisha ya kwamba hiyo haki inateremka mpaka kwa wengine. Aya ya 7 mpaka ya 9 tunaona pia huyu Yohana katika ushindani mkubwa, akituletea ushindani mkubwa kati ya shetani na yule mkuu wa malaika ambaye anaitwa Mikaeli kule juu mbinguni. Na hapa wanapigana. Na ukitaka kujua kuhusu hizi vita vizuri, Unaweza kusoma kitabu ambacho kinafanana na cha Ufunuo cha Danieli, Danieli 12 aya ya kwanza mpaka ya 3. Na hapa utaweza kuona huyu joka la zamani liitwalo Ancient Serpent. Hili joka la zamani ndiye pale nilitaja, unaweza kusoma kuhusu haya katika Mwanzo 3 aya ya kwanza, Genesis 3 verse 1, 14 and 15, ya kwamba vita vikawa kali sana, malaika kule juu mbinguni, wale waovu wa shetani wakipigwa na kutupwa huku chini, maana Mungu aliona ya kwamba hawana utakatifu na hawapasi kukaa mahali ambapo ni patakatifu, wakatupwa huku ulimwenguni. Na ndiyo maana zile vita ambazo unakumbana nazo, ambazo tunakumbana nazo kama kanisa na katika jamii na kama ulimwengu wote, vimechacha hivi na ni kali, maana shetani alikasirika kwa kutupwa kutoka mahali alikuwa malaika, lakini kwa sababu ya kukosea Mungu heshima ama kumkosea Mungu haki yake, akaweza kuteremshwa. Na hivyo ndivyo ilivyo tunapomkosea Mungu, na nikurudia narudia, tunapomkosea Mungu haki yake, tunamnyima haki yake, naye maana ni Mungu ataweza kutuondoa katika mahali ambapo tunafaa. Na ni juzi tu tulikumbusha ya kwamba tusipokuwa watu ambao wako moto, tuwe vuguvugu, atatutema kutoka katika kinywa chake. Tuombe ya kwamba Mungu asifanye yale, na tuombe ya kwamba tukubali jinsi tulivyo na unyonge wetu, na ili sisi nasi tulitie jina lake na damu ya mwana Yesu Kristo, damu ya kondoo, ili tuweze kufanywa hasa warithi wa ufalme wa kibinguni. Na kufuatia kushindwa kwa shetani kule juu mbinguni, kukaja furaha ambayo imeelezewa vizuri sana katika hiyo aya ya 7 kuendelea mpaka hapo chini. Kule juu mbinguni kukafunguka kutoka kwa dini za malaika waliokuwa kule wakishangilia jinsi Yesu Kristo, jinsi shetani huyu ameshindwa. Na huyu shetani pia ndiye anaitwa mshtaki wa wadugu, accuser of our brothers, ambaye hupeleka madai ya ukweli na ya uongo kwa Mungu. Ameshindwa ili asifanye hiyo kazi tena. Na ni vyema Wakristo hapa tuelezane ukweli ili tuweze kupata ufunuo ya kwamba kazi moja ya uovu ambayo shetani anaitumia katika kazi yake ni kukushtaki wewe na kunishtaki kwa Mungu, mashtaka mengine ambayo ni bandia, na anafanya hivyo kisha anatunasa, tunaanza kushtakiana sisi wenyewe na kulaumiana. Na kutoka hapa naenda kuambia ndugu yangu Vika kuhusu Muriuki. Muriuki naye anaigiwa na hiyo mbegu ya mashtaka na kwenda kushtaki mwingine Linus Munene ambao tunafanya nao hapa. Mwingine anaenda hivyo, unakuta kwamba kanisa mzima inapata hiyo mbegu ama hewa mbaya ya kuambukizana kutoka kwa shetani kwenda hivyo, kwa sababu ya kuambukizwa na huyu shetani ambaye ni accuser of brethren. Na kwa hivyo ni vyema tujiepushe naye ili hii mbegu isiweze kuleta maangamizi katikati yetu kama kanisa, katikati ya jamii na pia kwa mtu yeyote binafsi. Na maana alishindwa, hata sisi tunaweza kumshinda. Huyu mshtaki wa wadugu aliingilia Job. Unaweza kusoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza 8 mpaka 11. Akaenda pale mbele ya Mungu kumshtaki huyu Ayubu, na tunaona yale ambayo yalifuata. Lakini mwishowe hata Ayubu alipoteseka vile na mali yake na watu wake wakaisha, mwishowe alipata ushindi. Bwana asifiwe. Hata mimi nawe tutashtakiwa na huyu shetani, lakini tusife moyo, maana Mungu akiwa upande wetu, yale mashtaka yote ya uongo anayajua, atayaangamiza, na mwishowe tutapata taji ya ushindi, maana Mungu wetu hataki yeyote katikati yetu ama sisi wote tuweze kuangamizwa. Na ndiyo maana pia shetani maana alishindwa kabisa, ndiyo maana kuwapoteza Wakristo, ndiyo maana kutaka kuingilia Jamii na uhusiano mwema katikati ya watu katika ulimwengu wote ama dunia yote, ili aweze kutuangamiza. Na anafanya hivyo kwa kutumia udanganyifu kama njia ingine. Shetani huangamiza watu wa Mungu kwa njia ya udanganyifu, maana yeye ndiye mbegu ya kwanza, uzao wa kwanza wa udanganyifu. Atakudanganya na ataweza hata kukupatia hiyo mbegu ya udanganyifu. Hata ukikuta Mkristo akipeana mambo ya uongo kwa mwingine kwa maneno matamu, utadhani ni ya ukweli. Hivyo ndivyo shetani alivyo, na kwa hivyo tujiepushe naye, maana tutaangamia akiangamia, na si jinsi Mungu anavyopenda. Wapendwa, ni vyema kujua kwamba wakati shetani alitupwa duniani, inamaanisha ya kwamba hawezi kupata mahali tena kule juu mbinguni, maana kesi yake ilikatwa ikaisha. Lakini sisi hata tunapoanguka, tunalo tumaini ya kwamba Mungu anatuhurumia, anatupatia nafasi nyingine kama ya leo, ili atufunulie kwa neno lake ya kwamba jana labda tulishtaki mtu, ama leo asubuhi labda tulifanya kitendo ambacho ni cha kukosa haki kwa mwingine. Na kwa hivyo tukifunuliwa na neno la Mungu, tunarudi kwake kwa unyenyekevu na kwa kutubu dhambi zetu, ili aweze kutuinua upya, kujenga uhusiano wetu naye upya na uhusiano wetu na mwingine upya, ili tusiangamie. Lakini shetani hatapewa a second chance, yake alikwisha na hawezi kupata tena. Na kwa hivyo tusiige yeye aliyeshindwa kule juu mbinguni, tumuige Yesu ambaye ni mshindi. Na ninapomalizia niseme ya kwamba aya hiyo ya 10 inamaanisha ya kwamba sisi ambao tuko katika imani hatuwezi kushindwa na jambo lolote, maana Warumi 8 aya 33 na 34 imetuita watu ambao ni wenye haki na watakatifu tunapomwamini Yesu Kristo. Sisi ni wenye haki na watakatifu kwa kukiri damu ya Yesu Kristo ya kwamba imetuosha na udhalimu wetu. Na kwa hivyo tukimbilie kwa hiyo damu ili iweze kutuficha na iweze kutuosha kila wakati, tusiweze kuwa na mawaa yoyote. Na sio malaika peke yake wale ambao walishinda kule juu mbinguni ambao wanafurahia huu ushindi, hata nasi tunaweza kuwa washirika wa kufurahia ushindi katika maisha yetu kila siku na hata mbinguni wakati huo utakapofika. Na kwa hivyo kama jinsi walivyoshinda shetani wale wa zamani kwa damu ya Yesu Kristo na kuitaja na kuisifu, nasi pia tuweke huo wimbo katika ndimi zetu na tutashinda kwa hakika, maana tutaondolewa kwa minyororo ya utumwa, tutakombolewa tuwe zaidi ya washindi. Na kwa hivyo wapendwa, tunaweza kumshinda shetani na nguvu za uovu wake kwa uaminifu na ushuhuda wa kuishi kulingana na jinsi Mungu wetu anavyopenda. Na inamalizia kwa kusema ya kwamba wakati huu ndio siku za mwisho, tunaishi wakati wa mwisho, na pia shetani anaishi wakati wake wa mwisho, na ndio maana anatia bidii sana kwa udi na uvumba hakikisha ya kwamba amewanyakua wengi wale ambao watachomeka naye. Tusikubali kumpa mwanya, maana yeye kesi yake ishakatwa. Tuepuke na yale ambayo ni majaribu ambayo anayaleta, ili tuweze kusimama vyema kama watu waaminifu mbele ya macho ya Mungu. Na kwa hivyo jihadhari, nami ni jihadhari kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo asikute wakati ambapo tumeingia katika dhambi. Tuamke ili tusiangamizwe pamoja na shetani. Na tutakapofanya hivyo, damu ya Yesu Kristo ikiwa ndani ya midomo yetu na ushuhuda ya kwamba yeye ndiye Mwokozi wetu, hakika hata Herode, shetani mwenyewe ambaye anajaribu kuangamiza ile imani yetu tuko nayo, na yule mwana Yesu Kristo aliye ndani yetu ataweza kushindwa kabisa. Na kwa hivyo ushindi ni wetu wakati tu tunapojijua ya kwamba sisi ni wanyonge, tunaweza kudanganyika, na kwa hivyo tukimbilie usalama wetu kwa Yesu Kristo. Na pia sisi tukielewa ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutuosha dhambi zetu isipokuwa damu ya Yesu Kristo, Na kwa hivyo tuitaje na tutaje hilo jina na tuingie mule katika hiyo damu tuweze kukombolewa na kuoshwa kutokana na udhalimu wote, ili tutakapofika juu mbinguni tushikane pamoja na malaika kuimba wimbo wa ushindi kule mbinguni, kwa sababu ya kutawaza ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Na kwa hivyo wapendwa, yote ambayo tunayapitia, vita tunavyovipigana si vyetu. Mungu ako nasi, atatushindania na atahakikisha ya kwamba ametupa taji na haki ya kuitwa wanaye kwa sababu ya kushinda, na itaanza kwa kulitia jina lake, kunyenyekea, kutubu dhambi zetu na kuita damu yake ili iweze kutuosha, tuoshwe kabisa, tuwe watu ambao wana uhakika ama hakikisho ya kwamba Yesu ameandika majina yetu katika kitabu chake cha uzima. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu ya kwamba kupitia kwa mwanao Yesu Kristo umetushindania vita. Tupe nguvu na uvumilivu na ustahimilivu, ili tunapopigana vita hivi tuweze kujua ya kwamba ukiwa upande wetu hatutaweza kushindwa, na mwishowe utatupa taji ya ushindi kule juu mbinguni. Na tuomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Asante sana mchungaji. Tunakumbusha kwamba tunao ushindi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutashinda kwa damu ya mwana kondoo, tutashinda kwa ushuhuda tulio nao. Kwa hivyo tafakari, uitazame uhusiano wako na Mungu. Ukiwa na ushuhuda, endelea kushuhudia Kristo. Ukiwa umeoshwa na damu ya Kristo, basi omba Mungu akusaidie na anisaidie utembee katika njia za Mungu wakati wowote, maana ushindi unatoka kwake. Tunapotamatisha ibada, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 14 kutuhimiza tunapojitayarisha kutoa zaka na sadaka yetu. Paulo anasema, hata hivyo nyinyi mlifanya vema kwa kushirikiana nami katika taabu zangu. Kumaanisha kwamba kutoa hutufanya tuwe washirika katika huduma. Kwa hivyo kila wakati unapotoa kwa kazi ya Bwana, wewe na mimi tunashiriki na Wakristo wengine kusaidia kuendeleza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tusimame ili tuweze kutoa zaka na sadaka zetu. Unaweza tumia hiyo njia yetu ya mtandao ambao utawekwa kwa runinga, na kama uko na fedha taslimu utaleta mbele hapo kwa hiyo box. Na tunapofanya hivyo tutaimba wimbo ambaye najua wanakwaya wako nayo, wimbo wa sadaka, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Ukiangalia runinga unaweza tumia nambari iliyochapishwa pale kwa kutoa zaka na sadaka. Kama hauna, uko na cash, basi ndio umekaribishwa hapa mbele, lakini bado tuzingatie ile inaitwa social distance, maana tunafaa kuendelea kukaa katika usalama. Nataka nimjue Yesu. Anizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake.
Tumekupa ewe Bwana, tunakushukuru kwa uwezo wa kufanya kazi na baraka ya kupata nafasi ya kukuabudu na matoleo haya. Tunaomba uyakubali, yabariki, yatakaswe kwa ajili ya kutenda kazi yako, na utubariki sote pamoja na jamii zetu, kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria, kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu na ikae nanyi sasa hata milele. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kupata nafasi. Muwe na wiki njema yenye ulinzi na muendelee kuwa katika uwepo wa Kristo hadi tutakapokutana tena. Kama kuna wageni ambao wamekuja mara ya kwanza, tafadhali muinue mkono tuwatambue. Kama kuna wale ambao wanaabudu nasi mara ya kwanza tuko nao, asanteni sana. Bwana awabariki sana kwa kuchagua kuja kuabudu nasi. Tangazo niko nao ni ya shukrani kutoka kwa familia ya Bwana na Bi Githae. Wanawashukuru nyote kwa kusimama nao wakati mgumu ambao walipoteza mama yao, na wanasema ya kwamba Bwana aendelee kuwabariki na kupanua mipaka yenu, muendelee na upendo huo. Asanteni sana. Wimbo wa kufumkana ni Uniongoza Mwokozi. Kwaya watatuongoza, maana wako na nyimbo wameichapisha kwa makaratasi. Kuna wale wako nayo kwa simu, basi tu.